Hello, show me your friends, I will show you Dr. Mohamed Khamis, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Bana, katika Sports Street leo tumetembelea maeneo fulani hivi Dar es Salaam, panaitwa Kinondoni, Kino Boys, ndipo ambapo anapatikana Mr. Mohamed Khamis. Nikwambia kwamba tunakwenda kuzungumza mengi kweli kweli. Simba Fans TV, Khamis Jeyara, Michael Isaya nyuma kamera. Hicho ndio kikosi kamili ambacho kinakwenda kuletea data mbalimbali za mpira wa miguu. Si unafahamu The Times of Champions League ndiyo hii hapa. Tuna majambo makubwa ambayo yanafuata, majambo ya kuiwakilisha nchi vyema. Nikwambia kwamba kikubwa ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya. Simba Fans TV hatujawahi kuwa dogo na kwenda kuzungumza mengi kweli kweli. Kama una peni na karatasi, kaa pembeni wakati unafuatilia mahojiano haya, alafu dondosha notes moja moja, ili kesho kesho kutwa ukibishana na watani waambie niliokota moja mbili tatu kutokea Simba Fans TV, kukiwa na Khamis Jeyara pamoja na Dr. Mohamed Khamis, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Kama ilivyo ada na kawaida, na kukaribisha kwenye mahojiano haya maalum kweli kweli, adhim, lakini pia matamu kutokana na haya tunayokwenda kuzungumza. The Road of Champions League ndiyo hii hapa. Kaka Mohamed, mambo vipi?
Mambo fresh brother, habari za siku, habari za siku mbili tatu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hali yako bwana?
Namshukuru Mwenyezi niko salama.
Familia
Haijambo kabisa, tunaendelea vizuri.
sawa kabisa. Kwanza nichukue fursa hii pia kama shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, ndugu zetu Turki pamoja na Syria wamepata janga la earthquake, tetemeko la ardhi. Tunaweza kuzungumza jambo gani?
Kwanza ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu watie nguvu kipindi hichi kigumu ambacho wanacho.
Ndio.
Majanga haya ni makubwa na athari yake ni kubwa. Tumeona Uturuki watu zaidi ya 15,000 mpaka sasa hivi wameshafariki na hatujui au wengine ambao hawajapatikana kwenye vifusi watakufikisha idadi ya watu wangapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni msiba wa kitaifa na ni msiba wa kidunia kwa sababu wale ni wenzetu, lakini sisi pia katika nchi zote mbili Watanzania wenzetu pia wapo wanaishi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu awanusuru na hii kadhia ambao wanayo, ili mambo yaishe salama mapema, watu waendelee na utaratibu wa shughuli zao za kila siku za kimaisha.
Sawa bana, nafungua kurasa rasmi sasa. Tunakwenda kuzungumza safari ya klabu ya Simba. Champions League time ndio huu wakati wa kutenganisha tui pamoja na maziwa. Kwa mwonekano vinafanana, lakini ukionja ladha haviwezi kufanana. Wanatamani kuweza kufanana na klabu ya Simba. Nataka tuanzie hapa kwenye timu 10 bora barani Afrika. Simba Sports Club ipo. Matokeo, mafanikio, lakini pia ukubwa wa Simba mpaka kuweza kufika nafasi ya 10 barani Afrika. Tunazungumziaje swala hili adhimu na swala hili kubwa katika nchi kama ya Tanzania?
Kwanza ni jambo kubwa na we are proud of it kama nchi, na lakini wadau wa soka na wanamichezo kwa ujumla wanajua kwa nini Simba kwa nini nchi imefika hatua hii ya kuingia kwenye rekodi ya kuwa na ligi bora ya 5 barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Simba ameingia kuwa top 10 katika vilabu bora barani Afrika. Nchi na wadau wa soka wapenda michezo wanajua kwa nini. Muhanga au tunasema yule muasisi au muhanga au contributor mkubwa wa haya yote mawili katika sura mbili ni Simba Sports Club.
Ndio.
Hiyo ubishe usibishe, lakini number never lie, takwimu hazidanganyi. Ukija kuitazama katika engo hiyo mpaka Simba inafika kuwa namba 10 Afrika, kuna kazi kubwa imefanyika.
Ndio.
Before miaka 6 hapa ya uwekezaji wa Bwana Mohamed Dewji, Mo Dewji, tajiri mkubwa kabisa barani Afrika Mashariki na Kati. Simba tulikuwa tunajitafuta sana. Kuna ups and down nyingi tumepitia kama klabu.
Ndio.
Kuna moment fulani tumepitia za kuombaomba, maisha yakawa ni magumu mpaka tukaitwa matopeni, tukaitwa majina mengi sana. Mpaka ikafikia hatua mmoja wapo mdhamini wao akatuambia naweza kuwalipa wachezaji wao wote, nikawachukua nikawapeleka Coco Beach kuwapigisha mazoezi tu nikawarudisha nyumbani na nikawalipa mshahara. Kwa hiyo ilikuwa tumefikia kwenye state mbaya, ile ni dhihaka, maana yake ni state ilikuwa tuna hali mbaya kiuchumi.
Ndio.
Lakini baada ya klabu kubadilika mifumo, kuruhusu uwekezaji ufanyike ndani ya klabu ya Simba, na Bwana Mohamed Dewji kama mfanyabiashara akasema yes, kunao haja pamoja na ushabiki nilionao na mapenzi nilionao kwa Simba, basi iko haja kuwekeza ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Ndipo hapo hapo the rest was history, maisha yakabadilika.
Akaweka bilioni 20, akaanza kuidhamini Simba kila mwaka. Pamoja na nje ya bilioni 20 kwa kuna fedha zingine za ziada za extra money akawa anaziweka, ambazo zikaifanya Simba hii kufanya pre-season nzuri chini ya utawala Mohamed Dewji, ya uwekezaji Mohamed Dewji.
Ndio.
Ndio Simba tumeona inakwenda Ulaya kuweka pre-season. Simba imekwenda bara Asia, Simba imekwenda Morocco, unaona Simba imekwenda Misri.
Ndio.
Kuna utawala huu wa Mohamed Dewji. Kwa hiyo baada ya kufanya sajili nyingi, sajili za maana zenye quality, wachezaji wakubwa kwa thamani kubwa, mishahara ikaanza kuongezeka, kuboreshwa, pesa, mishahara kwa wakati. Tarehe 20 tu washabiki wachezaji wa Simba wanalipwa mishahara, tofauti na vilabu vingine vyote.
Ndio.
Hapo nyuma mishahara ilikuwa inakutana miezi mitatu minne, wale wadai mishahara, posho zao, na akaweka mfumo wa kila mechi timu ikishinda wanapata, kuna posho zinapewa, timu ikidraw kuna posho inapewa. Unaelewa vizuri? Kwa vyote hivyo vilichagiza katika kuitengeneza Simba ya leo hii inaonekana ni bora.
Ndio.
Tukashiriki mashindano ya kimataifa several times.
Ndio.
Mara kwanza tulikuwa tukia tunapigwa goli 5, watu wanatucheka. Kara 5 na Mazembe. Kapigwa 5 na Al Ahly. Kumbe kipindi kile sisi tunafungwa 5-5, tulikuwa tunajitafuta, tunapata experience, tunapata exposure, tunajifunza kwa wenzetu ambao wametutangulia, waliofanikiwa.
Ndio.
Wao wanafanikiwaje? Baadaye, baada ya kukopi mazingira hao, namna gani ya kuliteka soko la Afrika, namna gani ya kuliteka soka la Afrika, kufanikiwa kupambana na majanti.
Ndio.
Nao Simba unaiona iko kwenye weight moja na Al Ahly. Simba iko kwenye weight moja na Raja Casablanca, kina Wydad. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sio jambo dogo, kuna effort zifanyika na viongozi wa Simba, kuna effort zifanyika na benchi la ufundi, kuna effort zifanyika na mwekezaji Mohamed Dewji na wengine wote waliotakia mema na Simba.
Ndio.
Leo baada ya miaka 6 sisi Simba tumeshiriki CAF Champions League mara 5. Katika hiyo mara 5 tumefika robo finali ya klabu bingwa Afrika mara 2. Robo finali katika CAF shirikisho la Afrika tumefika mara 1, na sasa hivi tumeingia group stage mara ya 4 sasa.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kila unapoingia kwenye stage fulani ya CAF wao wanahesabu point. Inakuwa ni rank fulani ambayo timu imeachieve au imevuna. Kwa zile point kuzikusanya katika kipindi cha miaka 6 ndizo ambako zimeifanya Simba kufika namba 10.
Ndio.
Unaona vizuri? Ndiko ambako zimefanya ligi yetu ionekane ligi bora. Kama ligi hii ya Tanzania inatoa klabu ambayo ipo katika position namba 10 Afrika, kwa nini nipeleke kwa ligi namba 30 barani Afrika? Ndio maana ikapanda kutoka ilikokuwa ikafika mpaka namba 5. Ni kwa sababu ya Simba. Watu sema tu wanaficha ficha, ni kwa sababu ya Simba. Unaelewa? Sasa this time around tunataka tuwaoneshe dunia. Miaka mingi sana tumekuwa tukiimba Simba tupeleke nusu fainali. Miaka mingi sana tulikuwa tukiimba wimbo Simba tupeleke nusu fainali, tunakomea hapo.
Ndio.
Sasa this time around fainali tunafika pasipo shida, na Mwenyezi Mungu akipenda inshallah tunafika robo finali, tunafika finali ya mashindano. Ukiona Simba amecheza finali, kombe linakuja Tanzania. Ukiangalia timu ambazo tumepanga nazo, unaona vizuri? Timu hizo ziko tatu katika grupu letu sisi. Kuna hiyo Vipers, kuna Horoya, kuna Raja Casablanca.
Ndio.
Kimahesabu ukimwangalia Vipers ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1969.
Ndio.
So far mpaka dakika hii ina michezo ina makombe matano ya Uganda. Imeshinda Champions ya Uganda mara 5. Lakini Uganda Super Cup mara mbili. Kombe la Prison ameshinda mara 1. Ndio timu ya toka imeanzishwa ndio inafika group stage CAF Champions League kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Si unaona vizuri? Kwa hiyo ukimwangalia takwimu zake na Simba on paper, Simba ni giant kwa Vipers. Kwa hiyo we are going, tunakwenda kama giant, yeye anakwenda kama underdog. Kwa mfumo huo au kwa mlengo huo, kwa paper hizo, kwa hizo point. Hana mahistory nzuri na mashindano ya kimataifa. Kwamba timu toka mwaka 1969 leo ndo naingia group stage kwa mara ya kwanza. Simba imefanya hivyo mara nyingi tu.
Ndio.
Si unaelewa vizuri? Haya, kuja kuangalia na Uganda na makombe matano, lakini na Super Cup za Uganda 2 na Prison na 1.
Ndio.
Ilishawahi kuchezaga na 2016 na Enyimba ikatolewa, ilishawahi kuchezaga na Platinum Stars ya South Africa pia ikatolewa. Kwa hawana historia nzuri kimataifa. Kwa hiyo sisi we have a good history katika masuala ya klabu bingwa Afrika.
Ndio.
Tunajua. Kwa hiyo tuna credit, tunataka tuchukue pointi zote 6 home and away, na this time around tunataka tuifanye Uganda ionekane Tanzania. Hiyo tarehe 25 tumeshaanza kumobilize wote, matawi yote, wenye viti, makatibu, Tumeanza kumobilize, kuhamasishana tuweze kwenda Uganda kwa wingi, kwa sababu panafikika kirahisi. Hata kama huna passport, kuna passport za dharura ambao kwa nchi kama Uganda unaingia, ambao unaandikiwa siku hiyo hiyo na unaingia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo sio kigezo kama sina passport ya passport za dharura huwa zipo ndogo ambazo unaandikiwa karatasi cha interest, unaingia unarudi. Kwa hiyo tunataka tukaiteke Uganda iwe nyekundu na nyeupe. Tukawape nguvu mashabiki nani wachezaji wetu, tukawape hamasa ya kutosha, tuondoke na point 3 Uganda. Then watakapokuja Tanzania tumalize biashara, tuongoze hili kundi. Hili kundi tunaongoza sisi kwa vyovyote vile. Lakini ukimwangalia mpinzani wetu wa pili ambaye ni Horoya Athletic Club ya Guinea, ni mpinzani kidogo mwenye heavyweight ambao tunakwenda kukutana naye Jumamosi tarehe 11. Yeye timu hii imeanzishwa mwaka 1975.
Ndio.
Ehe, imeshiriki mashindano haya ya CAF Champions League mara 12 na ishachukua mara moja. Imefika nusu finali mara mbili, lakini robo finali pia mara mbili.
Ndio.
Unaona vizuri. Kwa hiyo ina history nzuri. Ndio huyu ukimwangalia ndio kidogo labda anaweza katusumbua, lakini kwa exposure ambayo sisi Simba tunayo, unajua Guinea ndio timu pekee Guinea inayotegemewa sasa hivi. Ukija kuangalia soka la Guinea limekuwa sio kwa miaka hivi karibuni, sio soka zuri sana kama miaka hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tuna hopes kwamba tunaweza tukapata point kwake. Aidha kama sio draw basi kushinda hata kwa slight win, kwa ushindi mwembamba hata goli moja. Kwa hiyo tunaenda tuna tahadhari kubwa kwamba tunaona kucheza timu kubwa yenye heavyweight huko kwao Guinea. Atmosphere ya uwanja itawafavor wao kwa sababu ya mashabiki, lakini nasikia watacheza bila mashabiki. Hiyo ni good advantage kwamba wao kuna adhabu ambao wanazo, wanaweza wakacheza bila.
Ndio. Mashabiki.
Hiyo sisi kwetu ni advantage kubwa. Tuko wapi? Tuko nyumbani tu, kwa sababu wao mashabiki hawana. Kwa hiyo itakuwa ni 50-50.
50-50 hiyo.
Kwa hiyo tutakuwa na tahadhari zote na kila silaha ambayo tunayo tutaitumia vyema kuhakikisha kwamba tunashinda huu mchezo kwa klabu bingwa Afrika dhidi ya nini? Ya Horoya FC ya Guinea. Kwa hiyo unaona kabisa hesabu zetu, huyu mpinzani wa mwisho ndo heavyweight mwingine ambaye tunalingana naye sasa kwenye paper. Huyu ambaye ni Raja Casablanca, ya wanamuita ni kunguru wa kijani, Green Eagle ndio jina lao la utani. Imeanzishwa mwaka 1949.
Ndio.
Hii timu ina makombe 12 ya Botola ya Morocco. Makombe 12, ina Moroccan Throne makombe 8, CAF Champions League imechukua mara 2 na shirikisho imechukua mara 2.
Ndio.
Ina ile tunasema Arabian Cup mara moja na ile Northern Cup mara moja. Kidogo inakuwa na history nzuri kushinda sisi on paper. Lakini yote hayo ni makaratasi na historia. Alishakuja Al Ahly ambaye ana weight kubwa kushinda sisi, alikuwa na historia kubwa kushinda Raja Casablanca, lakini kwa Mkapa alidondosha point. Na alipokwenda kule kwao kule Cairo nao pia wakashinda kwa ushindi mwembamba, wakapata ushindi kwa tabu sana. Simba bora hiyo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kumbe lolote inawezekana. Na ukishapiga hesabu hizo, kama tutavuna point 9 as usual kwa Mkapa atoki mtu, ina maana tutakuwa tuna advantage ya kupita moja kwa moja.
Ndio.
Hata kama tukifungwa zobakia, na maana yake sisi tutamaliza kwenye group nafasi ya pili.
Ndio.
Lakini tukipata pointi yoyote ile moja, either way kwa timu hizi tatu, tayari sisi tusha qualify kwenda robo final. Hesabu zetu this time around tunataka tuongoze kundi, tuwashangaze wengi kuwapiga watu vipigo, kwa sababu hata qualify kufika group stage tumewapiga watu wote tukutana nao nje ndani.
Hamna aliyepona.
Tumempiga hamna lipo na tumempiga Nyasa Big Bullet pale nyumbani kwake, uwanja wa Bingu, kachezea goli 2, kaja kwa Mkapa kachezea. Tumeenda Di Agosto, November 11, kapigwa nje ndani.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hata huku pia uwezo huo tunao. Kwanza benchi la ufundi limesheheni, wachezaji wote ambao walikuwa majeruhi sasa wamerudi.
Ndio.
Sasa hivi majeruhi ni mmoja tu ambao ni Augustine Okrah ambaye ameumia juzi, ndo anawezekana asafiri na timu. Lakini Hopes mechi ya tarehe 18 ya Raja Casablanca atakuwa shapona.
Ndio.
Kwa sababu tarehe 18 tutakuwa na Raja Casablanca. Tarehe 25 tunakwenda zetu Uganda kukiwasha.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mechi ya marudiano itakuwa tarehe 31 na wale kule kule Morocco ndio itakuwa mechi yetu ya mwisho. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa this time around kwamba Simba hii itafika mbali. Kwanza mpira wa Simba umeanza kurejea mara pake. Falsafa za Juma Ramadhani Mgunda plus Roberto Oliveira zinaonekana kwamba zina chemistry nzuri na zitazaa matunda this time around, na tutaona Simba kubwa na itafika ambako hatukutarajia, na wengi watashangaa. Unajua kila jambo jema nchi hii linaanzishwa na Simba. Hata kufika finali klabu bingwa tumeshafanya sisi hivyo. Ni history, unakumbuka? Kwa hata kuchukua kombe la Afrika, timu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika itakuwa ni Simba kwa hapa Tanzania. Hakuna kama sisi. Wenzetu walikuwa tubeza oh, Mnacheza kombe la Ruza, wanasema usivuke mamba kabla hujavuka mto.
Sukane.
Msimu unaofuata wakapigwa nje ndani, kwa heri, wameangukia shirikisho. Unaona lile kombe la Ruza wao wanalifanya kuwa kombe kubwa.
Ndio.
Siku hiyo wameshinda kule Club Africain, wao wameshangilia nchi nzima, mwezi mzima wajalala. Ndio ujue kwamba Simba akizidiwa akikosa nyama hula nini? Hula majani, yani nyasi.
Ndio.
Kwa wao walizidiwa, sasa wanakula nyasi, wameifanya nyasi kuwa nyama. Lakini kiuhalisia nyasi sio nyama. Yeye akiqualify pale kwenda group stage kwenda robo anapata milioni 850.
Ndio.
Lakini mimi nikienda robo finali napata bilioni 3, B3, dola 101.5 ndo napata hiyo ya kafu. Nikitoka robo finali kwenda nusu napata B 3.5. Nikicheza finali ni bilioni 5 napata. Hiyo nimepata, hiyo nimefungwa, sijashindwa. Kwa hiyo Simba na advantage ushinda wao na nakusanya kikubwa ushinda wao. Sema tu nchi hii ukweli huwa haupendi kuwekwa wazi na watu hawapendi kubaliana, unafichwa fichwa na watu hawapendi kubaliana.
Ukweli unafichwa fichwa.
Simba hii ni ya moto. Hii Simba kubwa. Simba ambayo ina chama ambayo kuna fomu yake sasa hivi. Simba ambayo ina Papa Othman Sako amerejea kule kiwango chake. Na this time around tutegemee magoli ya ajabu kama aliyofunga juzi na Singida Big Star.
Ndio.
Kwa hiyo kuelekea klabu bingwa, kwanza naomba mashabiki wa Simba wote duniani na kunisikiliza, tuisupport timu yetu, tuiunge mkono timu yetu. Tuiunge mkono timu yetu popote pale itakapokuwa, hasa mechi zetu za nyumbani za klabu bingwa.
Ndio.
We know how to do. Sisi ndio ambayo CAF wenyewe wametupitisha, na sasa hivi imetoka statement ya CAF. Statement ya CAF imetoka, viwanja hakuna corona, there is no corona anymore.
Ndio.
Unaona vizuri? Kwa hiyo viwanja vyote vitakuwa ni full house.
Vibe tu.
Kwa hiyo sisi hakuna cha mashabiki 30,000 wala 10,000. Ni full house kwa Mkapa, watu wa mashabiki 60,000. Unaona vizuri? Na kama tumepewa nafasi hiyo ya kujaza uwanja mashabiki 60,000, sasa hivi nataka tuoneshe wana Afrika, tuoneshe dunia kwa nini CAF hataki kuleta finali tuchezee Tanzania
Ndio. Kwamba fainali ije kupigwa pale Mkapa.
pale Mkapa, kwa sababu ya vibe ambayo tunalo.
Ndio.
Kwa hiyo tumeshahamasishana matawi makubwa ya Simba, Sport, mpira pesa pale Magomeni, unaona, Simba vibes, unaona nzuri, kamati ya roho mbaya, Temeke kule, Chamazi, wekundu wa Chalinze, wekundu wa Sinza kule ambako ndo kuna branch yangu liko, wekundu wa Mtogore.
Ndio. Ndio.
Tushaanza kupeana hamasa kwenye magrupu bwana, this time around kila mtu apo uwanjani. Usipokuja uwanjani wewe sio. Yaani inawezekana Simba anacheza na Raja Casablanca tarehe 18, wewe unakaa kwa TV unaangalia mpira nyumbani. Huumwi. Alafu kiingilio, najua viongozi wangu hawana bambamba, watapanga kiingilio rafiki kabisa ambacho ni valid, ambacho kila mtu anaweza kukimudu.
Ndio. Kila mmoja anaweza kukimudu.
Hakuna sababu ya kukaa nyumbani, njoo tuishabikie timu yetu, tuweke vibe, tuipe hamasa iondoke na point 3 dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba wakae mkao wa kula tarehe 18 hapa kwa Mkapa. Hatoki mtu, hata ingekuja Barcelona, hata ingekuja bro, Simba ikiwa kwa Mkapa afu nataka kitu kuvuka.
Barcelona
Yaani nakwambia hata ingekuwa Barcelona hiyo hiyo, hata ingekuwa Real Madrid ya Benzema ikija kwa Mkapa kwamba Simba inatakiwa ishinde ili isogee mbele, Madrid inafungwa brother.
hii ya Xavi Hernandez.
Simba kale kamlio, nadhani unaona ile vibe pale kwa Mkapa, kale kamlio akianza kulia kale kililili bana, akili pia zinakwendaga mbali sana, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji na si mashabiki, yani ni mwanzo mwisho vibe, yani huwa hatukai. Unaona? Angalia mechi ya Nkana Red Devils, wamekuja hapa tumeshapigwa goli na Nkana, watu wakajua tutakata tamaa, ndio kwanza tunaamka hiyo.
Bwari hiyo.
Ndio kwanza dakika za mwanzo tukafungwa na Walter Bware, bonge la goli. Unaona nzuri? Tukasema hapa tuishaloana. Tutafanyaje hapa ili kushinda tushinde goli 3.
Ndio.
Mashabiki tukaamka tu. Vibe tunawasha matochi tunafanyaje? Dakika kama dakika 5-10 zijazo Mkude kama akasawazisha, akafanya equalization. Hatujakaa sawa Kadee, hatujakaa sawa Chama Mamba Lusaka atupeleka finali.
Dakika za mwisho.
Za mwisho goli la kisigino, goli bora sana kwa kutokea katika ligi yetu hii. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mashabiki wa Simba tutakata tamaa, tunapenda kuwa na morali, tunahamasishana sisi wenyewe, na tunapokuwa kwa Mkapa tuna we know how to do. Yani huwa tukaagi chini, vitu vinatuwasha pale panawaka moto kwa sababu tunataka Simba ipate nini? Matokeo. Kwa hiyo safari hii tunakuja kwa kasi kubwa na spidi ya hali ya ajabu sana ambayo watu wengi hawatarajia. Na akitoka Ahmed Gine, akitoka tu Gine, tarehe 12 atakuwa yuko hapa. Tunaanza kutembea Na kispika chetu mtaani. Mitaa yote Temeke, Wailasi, Mwembe Yanga, kote huko Magomeni, la kuwaita watu waje full house kwa Mkapa.
Full house kwa Mkapa.
Hii ndio siku ya pikiniki. Na Raja Casablanca wana hali mbaya, wana wakati mbaya kwa sababu wamekuja kipindi cha mahaba ya huu mwezi wa pili ni mwezi wa wapenda nao, na Simba kama unajua tuna rangi nyekundu, ndio rangi ya upendo.
Kwa nini? Mwezi wapenda nao. Rangi yenyewe.
Kwa hiyo tunataka tuwaoneshe upendo maana yake nini tarehe 18 pale kwa Mkapa, kwa sababu zitakuwa ni siku nne tu, zitakuwa ni siku nne tu zimepita baada ya siku yenyewe ya kilele cha Valentine Day.
Ndio. Zimebaki 4. Zimepita.
Kwa hiyo wana Simba tutapendeza na jezi zetu nyekundu kuonesha upendo dhidi ya timu yetu na wachezaji wetu kwa rangi nyekundu kama hii, ikiwa na nembo nzuri kabisa ya Simba.
Ndio.
Tutakuwa itakuwa ni picnic day, mwenye familia yake na watoto wanakuja pale kuenjoy. Ndio kama unampenda mke wako mvalishe jezi nyekundu na watoto wako wanakuja pale kwa Mkapa waje kupata mpira wenyewe, zile sambusa, kachori, kashata, samba roketo unaiona ladha ya mpira utaiona hiyo.
Samba Loketo
Chama huwa akishafika ubingwa Afrika, anajua dunia nzima inamtazama. Brain yake inakuwa na concentration zaidi ya 100%.
anakuwa kama Modric hivi.
Yaani anajua dunia nzima inaniona, yaani anajua CNN wananiona, DSTV wananiona, Marekani wananiona, Ulaya wananiona, Asia wananiona. Kwa hiyo anajua lazima atoe kila kitu ambacho anacho. Chama nakwambiaga huwa anazima simu siku tatu mbili kabla ya game kubwa kama ile. Hataki
Kwa game Jumamosi anasema simu Alhamisi.
Alhamisi kwa sababu hataki impurity yote imuingie ndani. Yaani yeye ana concentrate na game tu, yaani akilala na uwaza uwanja, apigishe pass wapi, penetration pass zile aingize wapi. Unaona nzuri? Ndio Chama huyo, fundi kabisa mwenye talanta yake. Kwa hiyo tutapata burudani pekee, itakuwa ni gifted na utakuwa ni ushindi wa zawadi kwa siku wapenda nao wote. Wewe unampenda mpenzi wako, mke wako, familia, njoo nao siku hiyo kwa Mkapa full house, tushirike ushindi dhidi ya, kwa sababu lazima tushinde. Yaani kwa vyovyote vile sisi lazima tushinde, sababu pointi za nyumbani sisi hizi huwa ni pi 20, ni pi d 22 juu ya 7 as usual.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, nataka tuzungumzie kitu kimoja sasa. Kabla kwenda kuzungumza, nataka kuna kitu nikuonesha. Unajua nataka nikuoneshe nini? Nataka nikuoneshe mapacha fulani hivi. Bana, hii hapa. Umeona hii video eh? Hii imepostiwa na page ya CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League. Bao fulani ambalo Shomari Kapombe, Show me the way, alilipiga. Alipiga pasi tamu hii hapo. Kapiga pasi Pape Ousmane Sakho. Goli bora la shirikisho kwa msimu uliopita. Tuanzie hapa. Pacha ya Kapombe pamoja na Pape Ousmane Sakho inaonekana kuwa hatari sasa. Juzi katika mchezo wa ligi walipigana tena pasi za ajabu na goli la ajabu, goli ambalo uwanja mzima. Je, tunaona ile mifumo ya Robertinho pamoja na Mgunda ikienda kutengeza combination ya ajabu katika uwanja, kwa sababu ukiangalia Chama, Saido Ntibazonkiza wanaelewana sana. Shomari Kapombe namzungumzia Sakho, wanaelewana sana. Mohamed Hussein tayari naye kashaanza kuelewana na Baleke. Tuliona juzi hapo takriban assist 3, moja chuma. Lakini pia ukiangalia kila mchezaji anayepewa nafasi ndani ya kikosi cha Simba anaonesha kile ambacho mwalimu amemwamini kwamba vaa jezi ya Simba.
Yeah, well said. Ukiangalia Simba kuna ushindani kwa kila mchezaji akiaminiwa na mwalimu kupewa nafasi, anataka improve kwamba kwa nini umenipa nafasi.
Ndio. Ndio.
Anataka kumuonesha mwalimu, yes, mimi umenipa nafasi naweza kweli. Sasa ukiangalia combination ya Sakho pamoja na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe is a real wing back.
Ndio.
Yaani nchi hii hakuna namba mbili kwa kizazi changu ambao nilishaiona bora kama Shomari Kapombe.
Walimfananisha na kitumbo, kitambi.
Alishawahi kuja mtu hapa, oh, sio nini, sio Kibwana Shomari, sio nani, sijui akina nani huyu Juma, Masudi Juma, sijui amekuja hapa. Nikamwambia jamani, subiri nimuone. Lakini Masudi Dunda amekuja hapa, angalia amedunda. Ameferi, baadaye akaanza kusema vibaya na Yanga mwenyewe mmoja wapo alikuwa mwenye Zahera, uzito umeongezeka Masudi Juma hapa saizi sio yule, na baadaye akaanza kukaa benchi. Unaona zuri? Lakini kwa muongo mmoja, miaka 10 sasa hivi.
Ndio.
Nazungumzia miaka 10. Huyu jamaa Shomari Kapombe iko consistency ile ile, kiwango bora kabisa. Hatuna namba mbili ya nchi kama hii.
Ndio.
Angalia hata ufungaji wa magoli.
Kwa namba 2 Tanzania anaongoza kwa magoli nani? Yeye ndo na magoli.
Sijapata kumuona.
Yeye ndo na magoli. Na kila msimu yeye ndo anaongoza na magoli kwa full back namba 2. Hakuna namba 2 anafunga zaidi ya yeye.
Alikuwepo Haruna Shamte wakati anacheza Simba.
Miaka hiyo. Unaona nzuri. Sasa hivi namba 2 anafungaga na haya kwa defender juzi wametoa mpira takwimu wametoa statistics.
Ndio.
Defenders ambao wanaongoza kwa assist. Anayeongoza ni Mohamed Hussein Tshabalala, akifuatiwa nani?
Zimbwe Junior.
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Show me the way. Hivi kuna takwimu hazidanganyi. Huyu Masudi Juma yuko wapi? Walifananisha wakafananisha na kufananisha, hakuna kitu. Sasa angalia goli bora la mwaka la CAF la mashindano ya kimataifa la Afrika. Kulikuwa na magoli zaidi ya 2500. Kamati ya mashindano ya CAF yalipitia magoli 2500. Magoli bora yamefungwa kwa mashindano mbalimbali ya CAF Champions League, ya CAF Confederation Cup mwaka jana. Unaona nzuri?
Ndio.
Lakini goli la Sakho Pape Othman Sakho dhidi ya ASEC Mimosas, goli la acrobatic pass, cross nzuri sana ya maziwa kutoka kwa Shomari Kapombe ndio likawa selected na kamati hiyo yenye weledi ikasema goli hili ndio goli bora, na ndio tukaweka historia kwa timu ya kwanza ukanda huu wa CECAFA kuleta tuzo ya Afrika nyumbani Tanzania, tuzo ya goli bora la mwaka, Pape Othman Sakho. What a player.
Ndio.
Kwa ni wachezaji wenye quality kubwa. Kapombe ana quality kubwa, anakwenda anakuja kukaba kwa nafasi, ana spidi, anakimbia, anakwenda kupiga cross, ndio namba 2 wa kisasa wa dunia. Watu wengi wanawataka namba 2 wa design hiyo. Anakuja nyuma anakaba wale lili wing. Sio mawinga yes.
Right wing back.
Anarudi nyuma anakaba. Shomari Kapombe ana sifa zote, anaweza kupiga pass, ni good passer, ni mpiga cross mzuri, ni mpiga set pieces, mpira uliokufa mzuri sana. Shomari Kapombe anajua kukaba kwa nafasi, ana pumzi, anajua kupiga chenga, anajua kukaa na mali timu ikishambuliwa.
Ndio. Ndio.
Kama unavyoona simu huwa ikishambuliwa, Shomari Kapombe anapozaga mpira. Anakaa na mali na uwezo akishakuwa ni good hider, ni good ball hider. Anaficha mali kwenye miguu yake, huwezi kuchukua.
Ndio.
Ndio wachezaji wenye quality kubwa wanakuwa hivyo.
Afu cha mwisho ameshinda.
Yeah, Shomari Kapombe anajua pia kuscore. Shomari Kapombe akipata chance tatu zote anatumia kuwa goli. Shomari Kapombe anawazidi maforward wengi sana wa timu pinzani hapa Tanzania.
Ndio.
Kuna mtu kama Kambona alikuja hapa. Kuna mtu kama Garebi Gilmana. Weight yake na Shomari Kapombe miguu na ardhi. Kuna mtu kama Msonda, so far hajawahi kufunga. Eh? Sasa wewe kama beki Kapombe anafunga na assist. Huyo Msondo Ngoma ambao amemsajili kwa mbwembe nyingi, hana goli hata Msondo Ngoma hana goli hata moja ya ligi kuu.
Msondo
Walimsajili ya nini?
wanasema kuna mechi alibaki yeye Mungu na nyavu.
Akapiga juu.
Yeye Mungu na nyavu.
Akapiga juu.
Taabani.
Pale hakuna mchezaji. Sajili za Yanga ni sajili za mihemko. Ndio maana hata Gade Bigimana alituambia ametoka Newcastle. Na mimi Burundi huwa nakwenda. Na nimetembea sana Burundi, Rwanda nakwendaga.
Ndio.
Isha kumtaga sehemu moja panaitwa Bujumbura, sehemu moja panaitwa LTC. LTC wanakaga watu wengi ambao ni wafanyakazi wa shirika la bandari.
Ndio.
Wanakaga pale. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha soda na bia pale Burundi. Huyu Gade Bigimana. Lakini watu hizo nakupa sasa ndani.
Hizo za ndani sasa hizo.
Lakini wakatuletea kwa mbwembe hapa kwamba ni mchezaji ametoka ligi kuu Uingereza EPL.
Wamemtoa kiwandani?
Kiwanda cha bia, alikuwa anafanya kazi kiwanda cha bia na soda.
Bwana we.
Mimi ndo nakwambia hizi ndo za ndani nakupa. Hadi picha zipo za kuna laptop yangu iko pale home kwangu Sinza hapo.
Ndio.
Tumekuwa Sinza nikakuonesha. Picha zipo. Kipo kiwandani na nini. Unaona nzuri? Ni amatoleo. Newcastle kacheza lini? Miaka 17 iliyopita.
Umri wa mtu huo. Bado mwaka mmoja tu achukue namba nida.
Alafu leo anatuletea timu mtu kutoka Newcastle. Haya, mchezaji pekee ambaye amecheza dakika chache tu kwa wachezaji wote wasajiliwa dirisha kubwa. Dakika zilizocheza Gade Bigirimana hazidi dakika 90. Ana goli ngapi?
Hizo dakika za mechi moja.
Sasa za mechi moja ambazo ndio michezo yote toka amesajiliwa na Yanga. Ana goli ngapi? Ana assist 0, ana goli 0. Ni mchezaji huyo. Unamlipia vibali vya kukaa nchini, TRA wanachukua, TFF wanachukua, unampa mshahara, unamweka Vic Town kule kwenye kambi yao ya hostel kule.
Ndio. Ndio.
Maana Yanga wanaishi hostel.
Kama wanafunzi.
Wanafunzi vitanda vya futi 3 kwa 6, futi 3 kwa 4 na chini na juu kama hostel.
Double decker.
Hata wakitaka kwenda nani washroom wanasindikizana.
Ndio.
Kwa sababu kuna giza. Si unaelewa vizuri? Leo baada ya kuonekana ni unproductive player, sio mchezaji ambaye ni essential, mchezaji ambaye haripi, mnataka kumtoa, mnataka kumvunjia mkataba. Ana weledi wa kimkataba.
Ndio.
Wenzetu na masawa wa weledi mkataba. Wampe milioni 700 aondoke. Yanga milioni 700 hawana, wakataka wao tukupe kwa mafungu mafungu milioni 5 5. Nani anataka kulipa hela za vikoba?
Milioni 5 mpaka kufika milioni 7 nyingi.
Milioni 700. Yanga wakamchomoa, wamemchomoa kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni watakaoingia klabu bingwa, shirikisho.
Shirikisho.
Mchezaji amelalamika na meneja wake wa mchezo ambaye anakaa Uingereza ameshaandikia shirikisho barua kuitaarifu hii taarifa. Kwa hiyo Yanga wajiangalie. Ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa migogoro mingi ya mikataba.
Ndio.
Na pale Yanga hakuna mwanasheria. Kuna kivuli cha sheria.
Ndio.
Na hamna mwanasheria pale wa Yanga. Hamna mwanasheria Yanga, kuna kivuli cha sheria. Ndio maana migogoro iko mingi ya kisheria. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni hasara. Mimi ninashangaa sasa mpaka dakika hivi viongozi wa Yanga kwa nini wako madarakani. Nashangaa. Kiweredi.
Ndio.
Kwa sababu tunafundisha masuala ya ethics, professionalism. Kiweredi unatakiwa madudu ambayo umesababishia taasisi unayoongoza makubwa ambayo yanaingiza taasisi ya hasara, lazima ujiuzuru.
Ndio. Ukae pembeni
Kwa rais wa Yanga engineer anatakiwa ajiuzuru na makamu wake, lakini pia management nzima, CEO, mpaka na hiyo idara ya sheria ambayo ni idara kimvuli, pia wote wajiuzuru, kwa sababu wanatafutia, wameisababishia taharuki pamoja na hasara kubwa taasisi ya Yanga. Nashangaa mpaka dakika wako madarakani. Limekuja swala la Morrison, wameshindwa, wamepigwa KO home and away. Nzuri, wakampa fidia. Wakalipa fidia, ni hasara kwa klabu. Limekuja swala la Garebe Gimana, umeona. Limekuja swala la Faisal Salum, umeona mpaka dakika hii kesi imekwenda kasi.
Ndio.
Limekuja swala la mdhamini mkuu SportPesa, umeona. Yaani wao ni mishahara, ni mikataba tu yani. Hivi wewe Patrick Simon unaweza kusimama mbele ya watu ukasema mimi ni mwanasheria?
Ndio.
Pale hakuna mwanasheria, kuna kivuli cha sheria. Nashangaa mpaka dakika hii bado hawajajiuzuru. Wajiuzuru kwa sababu madudu wamewafanya Yanga ni aibu tupu.
Bana, tukimalizia sasa, namba za Simba, ukiangalia best defenders ambao wana assist, namzungumzia Mohamed Hussein ana assist 5, Shomari Kapombe ana assist 5, ana assist 3, lakini Gadiel Michael Mbaga ana assist 2. Ukijumlisha hapo zinakuwa ni 10. Lakini pia tukienda overall ya assist, Clatous Chota Chama ana 14, lakini Saido Ntibazonkiza ana 8, lakini Mzamiru Yassin ana assist 5.
Touch the most assist 14 na goli tatu. Hiyo ndio Simba.
Hapo tukija katika wafungaji, Moses Phiri ana goli 10, Saido Ntibazonkiza anarejea tena na goli 10 na John Raphael Bocco ana goli 9. Hizi namba kila department Simba ametokea tena, si mchezaji mmoja, takriban wachezaji watatu. Tunaona namba hizi zikirejea baada ya zile ambazo hatua ya awali Simba alizifanya. Moses Phiri alihusika, lakini pia Nyasa Big Bullet alikiona cha mtema kuni, kala mbili kwake, kala mbili hapa Mkapa. Kule Primeiro de Agosto kala goli 3, hapa kaja kala goli 1. Kwa hiyo namba kote zimetokea. Tunaziona hizi namba zikirejea katika hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Ya, ukija kuangalia tafasiri hiyo, plus ndio timu pekee tunaongoza kwa magoli mengi, tuna goli 54 kwa ligi kuu so far, vilabu 16 vyote tuko nafasi ya pili.
Ndio.
Maana yake inaonekana kwamba safu ya ushambulizi ya Simba ni hatari sana, ni very dangerous.
Ndio.
Kwa Simba kila mtu ana kiu ya kutaka kuonyesha mafanikio, kila mtu ana kiu ya kutaka kufunga. Ndio maana una wale wote ambao ni central strikers wote wana magoli ya kutosha.
Ndio.
Moses Phiri 10, kuja John Bocco 9, Saido 9, 10.
10.
Unaona nzuri? Kwa hiyo watu wana kiu. Kwa hiyo hawa klabu bingwa, hizi michuano ya klabu bingwa tuna goli nyingi sana tutazishuhudia. Atakayeingia kuna mfumo Roberto akaingia na mfumo wake, tutashuhudia kiama cha magoli pale siku za kutosha sana.
Atakuwa kama za prison.
Hakuna katika Tanzania bara hakuna timu ngumu kama Prison. Prison katika maisha yake ndo kipigo cha kwanza
Mechi yake ya kwanza kwenye maisha yake ya mpira.
maisha yake ya mpira kupigwa toka imeanzishwa. Fikiria, na imepigwa na Simba. Kila jambo jema Simba tunaanzisha. Ndio maana takwimu zote hapo ni Simba, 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 Simba.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hata kufunga magoli mengi klabu bingwa Afrika itakuwa ni Simba kwenye group stage. Angalia Watu wengi sana watakuwa wanapata ushindi mwembamba, lakini goli 3-4 itakuwa ni Simba. Kwanza kutokana na aina mpira ambao tunacheza, lakini quality ya wachezaji ambao tunao, wana kiu, lakini wachezaji ambao wana weledi, wanajua kufunga, wanajua kuassist, wana kiu ya kupambana.
Ndio.
Lakini anayepewa nafasi anataka kwenda kupambania jezi kwamba aonekane. Sasa hivi tumemwongeza Jimmy Bareke. Mechi mbili za ligi kuu goli 2.
Goli mbili.
Kwa kwao ana 0. Hiyo ni ishara tosha kwamba huyu tumesajili mtu.
Ndio.
Mechi mbili goli 2. Tunamsubiri kwa ubingwa. Naye anataka kuonesha kitu, sababu klabu bingwa ikifika hata wachezaji wenyewe wanakula kitu kimepandikizwa mentality na kwenye moyo yao kwamba klabu bingwa kishaingia kila mtu anabadilika, sababu kila mtu anataka yale makosa madogo madogo watu wengi huwa wanasahihisha klabu bingwa. Ndio maana kila mtu ana namna kucheza mechi za klabu bingwa, anacheza kiweledi sana kuliko mechi zingine. Kwa hiyo hopes tunategemea mengi zaidi ya haya. Na this time around nikwambie, mfungaji bora anatokea Simba wa klabu bingwa.
Au mchezaji bora.
Kwa sababu saizi ukija kuangalia klabu bingwa na ni Moses Phiri mpaka dakika hii, ambao zile goli 4 walisema hazihesabiki, si ndio?
Ndio. Phiri.
Tukiingia group hapa stage zinaanza kuhesabika. Mtu kama Moses kufunga hat-trick ni kawaida.
Ndio.
Mtu kama Sakho kufunga kawaida, John Bocco kawaida. Kwa hiyo katika michezo kwa kucheza michezo 6 kuna mchezaji wetu wa Simba atapata goli 4 au 5.
Bana, neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Mashabiki wa klabu ya Simba, mimi nawapenda na nawaita kwa Mkapa tarehe 18, tarehe 11 tutacheza Guinea kule, ambaye hatobahatika kusafiri, tutakaba nyumbani kwetu tuiombee Simba yetu iweze kuondoka na ushindi kule ugenini. Tumeferi sana tuondoke na draw. Lakini target yetu kubwa ni kuondoka na ushindi Guinea. Kwa hiyo dua zenu, kila mtu na imani yake, Muislamu, Mkristo, Mlokole, Mpagani, siku la dini, tuiombee Simba yetu ifanye vizuri. Lakini kwa Mkapa safari hii, hata kama hujawahi kuja kuangalia mpira kwa Mkapa, basi uje. Watu wa mikoani, Dar es Salaam, Kigoma, Mwanza, Arusha, msafiri Singida, Dodoma, Mtwara, Mbeya. This time around tarehe 18 msafiri mje kujaza kwa Mkapa. Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, Instagram napatikana official Mohamed_tz, Twitter napatikana Dr. Mohamed Hamisi.
Wanasema Waswahili ya kwamba hakuna marefu ambayo hayana mwisho, na nikwambia kwamba Mohamed Hamis Doktor, shabiki na wa klabu ya Simba, ameweka utuo hapo. Subscribe, like, comment na share kile ambacho ninafanya. Hopeful umejifunza mengi. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Brazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera kutoka Kinondoni Municipal Council, Kino Boys. Tumekuja kuwatembelea, tumekuja kuzungumza na shabiki wetu wa klabu ya Simba. Bye bye, mpaka wakati mwingine. Maasalamu.